Maji ni kitu cha muhimu sana kwa mbwa kama ilivyo wanyama wengine. Kwa hiyo kwa mbwa ambaye ana ujauzito anahitaji kiwango kikubwa cha maji kuliko yule wa kawaida. Kwa hiyo ili kumpatia maji mbwa wako, unaweza ukatumia maziwa kama sehemu ya maji, kwa sababu hapo watoto wanakuwa wanahitaji kiwango kikubwa cha protini kutoka kwa mama yao. Kwa hiyo unapompa maziwa, maziwa yana protini kwa kitaalamu inaitwa renin, ambayo moja kwa moja mama anapokula pale, hiyo ikienda kwa watoto inakuwa ni safi zaidi. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, mbwa nampa maziwa asubuhi lita 1.5 na jioni. Kama na wewe mwenyewe una mbwa ambaye ana watoto, ni vizuri kumpatia maziwa, ijapokuwa maziwa kiutaalamu sio mazuri sana kwa mbwa. Kwa hiyo inategemeana tu na kipindi gani unampa. Kama hapa mimi nampa tu, wala haina shida yoyote. Ila kwa mbwa ambaye hana ujauzito mpatie maji badala ya maziwa, kwa sababu maziwa sio mazuri sana. Kwa hapa mbwa anaendelea kujipatia ladha nzuri kabisa ya maziwa, huku akiwa na wasiwasi mtoto kama amejikojolea namsafisha, kama amejisaidia namsafisha. Nani kama mama, huku anaendelea na chakula chake. Natumaini kuna kitu ambacho umejifunza hapa. Kama utakuwa na maswali yoyote, basi tuyakute katika komenti, na nashukuru kwa kutazama.